Ni kwa zaidi ya wiki moja sasa tangu serikali ilipotangaza bei mpya ya bidhaa ya petroli kufuatia uhaba wa dola ya Marekani, mabadiliko ya sera ya kikodi na ongezeko la gharama ya bei za mafuta. Wasiwasi uliokuwepo hivi sasa ni kwa kiasi gani wamiliki wa vituo vya mafuta wangeweza kukabiliana na kupanda kwa gharama.
Kwetu sisi hatukupata changamoto yoyote ile. Tuliweza kununua mafuta na tukawa tuna stock za kutosha.
Sijapewa taarifa kwamba kuna shida ya mafuta, kwa sababu tunaagiza mafuta na yanafika kwa wakati. Changamoto ya bei ipo kwa wateja, wateja wanapofika wanakuta bei imepanda, lakini sasa hatuna jinsi, kwa sababu serikali ndio inatoa bei.
Bei ya nishati hiyo inapanda wakati wananchi wakilalamika kuongezeka kwa bei za bidhaa mbalimbali za vyakula. Licha ya mamlaka zinazohusika kuwatoa hofu wananchi, bado hali hii inaonekana kuwaathiri wasafirishaji wa vyombo vya moto kama daladala. Hali hii inaleta wasiwasi kwa wasafirishaji wa abiria, hususan hapa makao makuu Dodoma.
Cha kushangaza, unakuta bei ya mafuta wakati inashuka inashuka shilingi 10 au shilingi 20. Wakati wa kupanda inapanda zaidi ya shilingi 500. Hiyo dola inahusu nini? Kwa sababu mara dola imepungua haipo. Inahusu nini? Hapo ndio inaniumiza sana issue ya dola.
Kutokana na mafuta kupanda bei, inanibidi na mimi kupandisha hii gharama, lakini inafika wakati mteja hawezi kunielewa. Kwa hiyo inatuathiri kiasi fulani hivi kwamba kuna wateja ambao wanaweza wanatukimbia.
Imekuwa ni changamoto kwetu. Kumwambia mteja niongezee nauli, anakwambia bila nauli ni hiyo hiyo, nitaongezaje nauli?
Kwa kweli yanatuathiri kwa sababu bei sisi wasafirishaji zinakuwa pale pale, lakini mafuta yamepanda. Unakuta labda abiria amezoea sehemu naenda kwa 3,000. Sasa kulingana na mafuta yalivyopanda inabidi upandishe iwe 4,000, lakini abiria haelewi. Kwa hiyo mafuta yamepanda, yanatuathiri sana kwenye swala la usafirishaji.
Hatua hii inakuja wiki kadhaa baada ya tangazo la Saudi Arabia, miongoni mwa wasambazaji wakuu wa mafuta ghafi, kutangaza kupunguza uzalishaji kwa mapipa milioni 1 kwa siku ili kujaribu kuongeza bei. Ili kukabiliana na hilo, serikali ya Tanzania pia imeweka mikakati ya kulinda umma dhidi ya bei za juu za mafuta kwa kupunguza au kuondoa baadhi ya tozo na kodi kwa mafuta.